Faridi Musa, mzee wa spidi huyu. Faridi anampiga chenga nzuri sana. Faridi amewekea pasi katika njia ya Saido Ntibazonkiza, yule yule mfungaji wa magoli, mwamba kweli kweli.
Ni juma lingine la mambo matamu matamu ya klabu ya soka ya Yanga, tukiangaza zaidi katika timu ya soka ya wanaume na wanawake ambazo sasa ni moto wa kuotea mbali uwanjani. Yes, hii ni YangaTV, kipindi chako maridhawa kabisa, kikiwa mahususi kukuchambulia matukio mbalimbali ya Yanga, timu ya wananchi. Machache kati ya mengi tulionayo hii leo ni pamoja na mwanzo wa mshambuliaji wa Yanga Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi aliyejiunga na Yanga hivi karibuni. Pia takuletea matukio ya Yanga uwanjani juma hili na mwishoni mwa juma lililopita, bila kusahau mwenendo wa timu ya wanawake ya Yanga, yani Yanga Princess.
I love you Yanga.
Tuanze na habari ya mjini kwa sasa. Mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ameanza kwa kasi kuitumikia timu ya wananchi akicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Singida mwanzoni mwa juma hili. Ntibazonkiza ameonyesha kweli Yanga haikufanya makosa katika usajili wake baada ya kufunga mabao mawili katika ushindi wa magoli 3-0 iliyoupata Yanga dhidi ya Singida United katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Liti mkoani Singida. Ntibazonkiza almaruf antibiotic, yaani dawa inayotibu maradhi yote, alifunga bao la kwanza dakika 22 na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa Yanga waliofurika uwanjani hapo.
Sasa Faridi Musa, mzee wa spidi huyu. Faridi anampiga chenga nzuri sana. Faridi amewekea pasi katika njia ya Saido Ntibazonkiza, yule yule mfungaji wa magoli, mwamba kweli kweli. Wananchi wanaitika hapa, ukisikia nyuki hizo wanasema urakoze chane, urakoze chane Saido Ntibazonkiza, kwa maana karibu sana uwanja wa Liti unaitika. Huu ni mtaalamu. Pasi ndefu ya Faruku Shikalo ikamkuta Speedman Faridi Musa Malik, akamchungulia yuko wapi, kama anapiga kafinya mtu angalau alikuwa anamwangalia kwa uchungu. Saido aka control, akajisetia pressing ya mguu wake. Saido go, Saido Ntibazonkiza nyota wa kimataifa Burundi, urakoze chane. Wananchi wanasema asante brother, karibu sana Tanzania. Saido go, mechi ya kwanza, bao la kwanza. Wow, tazama anavyomchungulia on HB, akamwambia wewe ndo handsome boy, subiri nikukaange kaka. 1-0.
Bao hilo la Ntibazonkiza lilidumu hadi mapumziko, na katika kipindi cha pili Ntibazonkiza akaongeza bao la pili dakika 66, wakati huu kwa njia ya penati baada ya Ditram Nchimbi Duma kuangushwa ndani ya eneo la hatari la Singida.
Waziri Junior Shentembo, Ditram, mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty in favor kwa Yanga. Mwamuzi anasema weka penalty. Saido yuko pale, Saido Ntibazonkiza, bao la pili on scoreboard. Aliwachwa pale on Chema HB, akatazama tu pale na mtaalamu maestro, jezi namba 60, jezi kubwa sasa kuanzia leo, Saido Ntibazonkiza. Na hii ndio foul ambayo mwamuzi alifunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi akasema weka hapa upande ule ule, on Chema, what a dive! Lakini kasi ya mpira ule, power shooting ya Saido Ntibazonkiza.
Bao la tatu la Yanga likafungwa na Deus Kaseke, yule yule ambaye sasa gari limewaka na anafunga anavyotaka, akifunga mechi 4 mtawalia ambazo Yanga imecheza hivi karibuni.
Kaseke alifunga bao la tatu kwa Yanga ukiwa ni mpira wake wa kwanza kugusa, yani first touch, tangu alipoingia kuchukua nafasi ya Ntibazonkiza. Hivyo hapa yalitoka mabao likaingia bao.
Malik anaingia ndani kule, Deus Kaseke Afanalek. Deus Kaseke, tachi ya kwanza, goli kwake. Pasi nzuri sana, pasi ya bustani nzuri inaonukia maua mazuri, inamkuta Deus Kaseke, mshambuliaji wa zamani wa Singida United. Hata kushangilia kwake si kwa bashasha sana, anatoa heshima kwa timu yake ya zamani. Chibada akaibadua kule ndani, Faridi Musa akamtisha kama napiga, akaingia ndani, akamtola nje. On chema chini. HB wa Malawi kakaa tu pale kitako kama anasikiliza mjumbe wa nyumba 10 ambaye amemnyima kura.
Bao zuri sana alifunga Deus Kaseke.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa tuangaze katika ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Yanga wazee wa 5-5 walipoiungurumisha kipigo cha mabao 5-0 na timu ya soka ya Mwadui mwishoni mwa juma lililopita kwenye uwanja Kambarage mkoani Shinyanga. Ushindi huo ukaifanya Yanga ifikishe alama 37 katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi baada ya kucheza mechi 15 ambapo kati hizo imepata ushindi mara 11 na imetoka sare mara 4 ikiwa haijafungwa mechi hata moja. Narudia tena, Yanga haijafungwa mechi hata moja. Mmenisikia? Lakini nasema hivi, katika timu zote 18 Yanga ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja. Katika mchezo huo magoli ya Yanga yamefungwa na Deus Kaseke dakika 6 tu, Yacouba Songne akifunga mabao mawili dakika 14 na 19, huku Tuisila Kisinda TK Master akifunga bao moja dakika ya 57 na nahodha Lamine Moro akifunga bao dakika 71. Sasa twende tukatazame mabao hayo.
Yacouba Songne ameshachukua mali, bado ana drive uzuri kabisa, anamwekea Deus Kaseke on space. Kaseke! Deus Kaseke! Dede 27 haimbwi sana, hazungumzwi sana kama wa kawaida, lakini ni mtu hatari, anawanyanyua wananchi kwa utulivu mkubwa, utulivu wa kibabe. Golikipa anajitazama mwenyewe, anaona kama hatoshi hivi, what a pass! Kaseke amemtazama, amempimia, amemwekea mahala ambapo ni pa kukata roho. Golikipa anatazama mpira ukienda kambani. What a finish! Fantastic! Kaseke Deus, mwamba kweli kweli, 1-0.
Assist ya tatu kutoka kwenye mguu wa dhahabu wa Yacouba Songne ikimfikia Deus Kaseke ambaye pia anaandika bao lake la tatu msimu huu la VPL.
Usambisa anaangalia mambo yatakuwaje. TK Masa anamwekea Kibwana Shomari, Mukoko Tonombe ticha katika njia sasa. Oh yes! Yacouba Songne, rasta na pepea namna hii. Le General Yakuba anapiga ndio, tunachukua tunaweka wa golikipa anajilaumu kweli kweli. Mwamba huyu ambaye amekuwa akipika chakula kizuri kabisa, akipika biriani, akipika chakula kitamu kwa Deus Kaseke. Mara hii anasema brother, acha nimalize mimi, acha nichinje mimi. Mpira umekwama kule kule, kama umekosa nguvu za kuunasua, unaweza ukajiuliza miili kama tembo, mpira mzito. Mukoko Tonombe mwalimu Yacouba Songne control mwenyewe, setting ya kwake, akamtazama goalkeeper yuko wapi, weka msumari, goalkeeper amedive upande huu, mpira umeingia kwingine. Bao.
La kikatili, wananchi juu juu kileleni, 2-0 on scoreboard. Nafasi nzuri kule, Yacouba Songne, Yacouba Songne amewatikisa Mwadui kwa mara nyingine tena, anauliza kilio cha mtu mzima, anapiga mbili kwa mara ya kwanza. Hajawahi kufunga mabao mawili katika mchezo mmoja, lakini ni bao la tatu kwa Yanga, bao la tatu kwake msimu wa VPL. Golikipa merokota kuru nyavu 3 thalatha bi sufuri. Mwadui leo wanachinjwa vibaya, wanachinjwa kikatili, wananchi hawana huruma. Mechi ya pili msimu huu wanafunga mabao matatu. Yacouba Songne kwenye ubora wake, mpira mrefu wa Lamine Moro, mpira umetumbukia golikipa wa Kadaka Panzi, kama sio inzi pale. Yakuba kaenda ikagonga kule Besela, ikagonga ila crossbar. Bao moja zuri, lakini imechangiwa na uzembe, 3-0. Sapong Michael Sarpong kwa pasi nzuri, hey, Yacouba Songne ameficha, anamlazimishia ndani kule, anaweka mpira kule, 4-0, 4-0. Watu wanapigwa cha nne hapa. Wakongo Mokonzi, Papa Bosi ya Mboka. Mambo ni mazuri, mambo ni murwa, mambo ni burudani. Wananchi wanapata raha nzuri, kilele cha furaha pengine kuliko wakati wowote. Wameanzia hapa. GM Michael Sarpong alidrive akakokota, akaingia ndani, akaweka ndani Yacouba Songne, akaificha mara, akamwambia brother, hiyo hapo. Tazama mpira ule, Tika Imasa Tuisila Kisinda mara ya pili anafunga katika VPL, amempimia goalkeeper huyo hapo, Senene na daka hapo, anasikitika kwamba nimekufa mie, lakini mzima anapumua. 4-0. Oscar
Bao la pili msimu huu kwa Tuisila Kisinda. Imemchukua muda kusubiri toka afunge dhidi ya KMC uwanja wa CCM Kirumba. Hatimaye amefunga tena ikiwa ni CCM Kambarage Shinyanga.
Faridi Musa anaweka ndani kule, Lamine Moro, Cedric Kaza anashangaa, ni sisi kweli? Captain anaweka bao la tano. Mwadui sasa wanachezea kono la nyani, wanachezea ngumi, wanachezea dala. Hamsa bin Sufri, Hamsa Hamsa. Lamine Moro captain anakwenda kumalizia kazi na kutengeneza rekodi nyingine nzuri. Ngome imetokea hapa, Faridi Musa ka cross, Lamine Moro sako kwa bako, one against one, yeye na goalkeeper utamlaumu bure tu. Mabeki wanashangaa, kono la nyani. Yanga leo katika ubora, anafunga bao la tatu msimu huu, Lamine Moro.
Lamine Moro bao lake la tatu ikiwa pia ni pasi ya usaidizi ya tatu kutoka kwa Faridi Musa aliyeingia kutokea bench. Goalkeeper Musa Mbise anajiuliza imekuwaje.
Kikosi cha Yanga sasa kipo Arusha, ambapo Jumamosi wiki hii kitacheza dhidi ya Dodoma Jiji FC, mechi nyingine ya ligi kuu. Huu ni mchezo wa kwanza kwa timu hizi kukutana. Jijini Arusha, mashabiki wa Yanga wamepanga kuiunga mkono timu yao kwa muda wote wa mechi hiyo na mechi nyingine ambazo watacheza hapo.
Timu yetu kuja kucheza hapa tulikuwa tunamnao sana kuja kucheza hapa Arusha. Na matarajio yetu sana sisi ni ushindi tu. Ushindi sisi ni kitu muhimu sana. Ushindi ni kitu muhimu sana na tunatarajia sana kupata magoli mengi kuanzia magoli 4, 5 na kuendelea. Ushindi wa goli moja moja sasa hivi hakuna tena kwa sababu muunganiko wa kikosi chetu sasa hivi imekuwa kizuri, forward imekuwa nzuri, backline imekuwa nzuri, pale Metacha Mnata pale golini yuko vizuri sana. Ndio golikipa bora sana kwa hapa Tanzania. Maana amechukua clean sheet 10. Kwa hiyo hakuna golikipa ambaye ameweza kumfikia Metacha Mnata kwa msimu huu.
Kwa hii raundi ya kwanza. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kwa ushindi mnono ambao tunaenda kucheza Jumamosi na Dodoma Jiji. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tunalipokea kwa mikono miwili sana, na tunaamini kwamba tutaweza kufuata ushindi mzuri. Na mashabiki wengi wa Yanga jamani, kwa Arusha, naomba mje kujitokeza kwa wingi hapa Sheikh Abedi ili tuweze kuisupport timu yetu.
Matarajio yetu ya mechi ya tarehe 19 mwezi Jumamosi ni ushindi daima, ni kuendeleza ushindi. Tuna uhakika na kikosi ambacho sasa tuko nacho, tuna uhakika kikosi kiko vizuri, kocha wetu yuko vizuri, amepanga vijana vizuri, kwa hiyo tuna uhakika kupata ushindi.
Mimi naipenda Yanga kutoka moyoni mwangu, na kitendo cha Yanga kuja Arusha, hii ni fursa, sababu watu wa Arusha watapata fursa ya kuiona timu yao, na ni timu ni nzuri na ni wakati mzuri.
Matarajio ya mechi inayofuata ni tuna uhakika tutashinda. Ushindi lazima kama Yanga inavyosema, daima mbele mwiko nyuma. Kwa hiyo lazima tutashinda tu. Tuna uhakika kikosi kizuri, tumesajili majembe napiga kazi, kwa hiyo lazima tushinde.
Kiukweli si mechi ngumu kwa Yanga, mechi ngumu kwa Dodoma, sababu sisi muda wote ni wa kutafuta matokeo kwa kipindi hiki, kwa sababu sisi tunatarajia kuwa mabingwa.
Sisi katika hii ligi tumeshaamua kwamba tunataka tumalize huu mzunguko wa kwanza bila kufungwa na hata timu moja. Kwa maana kwamba tuna kocha mzuri ambaye anaweza kuiunganisha timu na wachezaji sasa hivi wameunganika, wamekuwa vizuri sana. Kwa hiyo tunaamini tunacheza, tuko timu yetu imeunganika na matarajio yetu makubwa kuchukua ubingwa, ndio matarajio yetu makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchezo utakuwa mzuri, utakuwa mzuri. Mashabiki wa Yanga naamini mje, na pia nawapa salamu sana wale mashabiki wangu no, wale wapinzani wangu wa Simba. Wapinzani wangu wa Simba, mkae mkao wa kutulia, kwa sababu sisi ndio da Young African. Mwaka huu lazima tuchukue ubingwa. Ubingwa ni wa kwetu jamani. Kwa hiyo nyinyi fanyeni tu kutusindikiza, kwa sababu sasa hivi ndio tunaongoza ligi na tunaamini mpaka ligi inaisha tutakuwa safi na tunaongoza ligi vizuri kabisa, na tutachukua ubingwa vizuri sana.
Wazimu wetu tunawaambia sasa hivi hawana namba, namba ni ya kwetu msimu huu.
Matumaini yapo. Tuna uhakika lazima ubingwa ni wetu. Yaani hiyo sio kitu cha kuongea polepole au taratibu, lazima tutachukua ligi.
Sasa tuangazie timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, ambayo msimu huu ipo moto tofauti na msimu uliopita kutokana na usajili kabambe uliofanyika. Yanga Princess iko chini ya kocha Edna Lema, ukipenda mwite Mourinho. Ipo kileleni mwa ligi kuu ya wanawake ikiwa haijapoteza mchezo hata mmoja. Lakini hebu nikumegee matokeo yake ya mechi za hivi karibuni. Juma lililopita Yanga Princess ilipambana na Simba Queens katika mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake kwenye uwanja wa Bunju, ambapo Simba Queens ikiwa nyumbani ikalazimisha suluhu. Vijana wa Yanga chini ya Edna Lema waliipeleka puta Simba Queens inaonolewa na mshambuliaji wa zamani wa Simba Musa Mgosi, na wenyewe wakabaki midomo wazi wasiamini kilichotokea.
Kwanza ni wapongeze Simba kwa sababu wamepata draw na sisi. Sisi hatujafungwa wala hatujaruhusu goli tangu ligi imeanza, lakini nje kumekuwa kuna maneno mengi kwamba wanasema tumecheza na timu rahisi ndio maana hatujafungwa hivyo. Kwa hiyo tunataka kuleta mapinduzi kwenye football ya wanawake. Leo umeona mara mwisho tumefunga goli 5-1. Leo tumekuja hapa kwenye uwanja wa Simba, tuko ugenini, tumeweza kulazimisha sare, imepatikana. Mimi nashukuru Mungu, nashukuru wachezaji wangu wamepambana, wamefanya kile ambacho nimewaelekeza. Hatimaye tumeweza kuzuia kutokufungwa, mechi imeisha sare. Kwangu mimi ni fair result, napongeza Simba na Yanga Princess pia kwa kucheza mchezo mzuri. Naamini game nyingine italeta watu wengi zaidi kuona kwamba soka la wanawake linakuwa. Mimi nafikiri kuna tofauti kati ya kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu nzuri. Timu nzuri inatengenezwa. Last season sikuwa na timu muda mrefu, nilikuwa na majukumu ya national team. Nimekuja msimu huu nimeamua kutengeneza timu. Kila mtu ameona kwamba tunashuhudia dabi ya ukweli ambayo ina upinzani, ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo naamini kwamba nilichokuwa nakifundisha mazoezini kwa 80% tumefanikiwa. Mechi imesha draw.
Sisi tulikuwa tunazungumza kwamba tupambane, sababu kwenye michezo miwili yote wametufunga. Nakumbuka kutupa ugenini, tupambane, tucheze na refa. Na tumesababisha tumepata matokeo kama haya. Tunamshukuru Mungu.
Kikosi chetu cha sasa hivi kinatupa nguvu kutokana na matokeo jinsi tunayopata, tuna draw, tunashinda, tarajie ubingwa tu.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa ni zamu ya mashabiki, ambapo mkoani Manyara na Mwanza umefanyika uzinduzi wa matawi ya Yanga ikiwa ni sehemu ya kujitanua zaidi kwa himaya ya mashabiki wa timu ya wananchi. Babati mkoani Manyara, tawi la Yanga limezinduliwa na hapa wanachama na mashabiki wa Yanga wanamwaga lile lililo moyoni mwao.
Kutokana na wadhamini wetu walishatuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa ubingwa kwa upande wa Yanga. Kwa maana hiyo, swala kuongoza ligi na usajili mkubwa ambao wameufanya wadhamini wetu GSM, tulikuwa tunalitarajia hilo hapo, ingawa awali watu waliweza kuponda kwamba mnasajili pasipokuwa na kocha, lakini unamwona Cedric Kaze ndiye aliyekuwa anapendekeza mapendekezo yote ya maingizo mapya yote ya wachezaji ndani ya klabu.
Klabu yetu ya Yanga ni klabu kongwe katika bara hili la Afrika na ni klabu yenye historia kubwa sana na ni klabu ambayo imeleta uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo leo hii hapa Babati tumefungua tawi letu jipya kwa ajili ya kuhamasisha michezo kwa nguvu zote.
Asante sana watu wa Babati. Kwa niaba ya viongozi wa Young Africans, kwa niaba ya wachezaji, kwa niaba ya benchi la ufundi, kwetu ni furaha kubwa sana kukuwa hapa, kuona mapokezi mazuri sana yenye tumepata hapa. Hiyo inatuongezea motisha ya kufanya vizuri na kusema tuhakikishe kama kila mwana Yanga pote penye alipo hapa Babati na Tanzania nzima anapata heshima ya kushabikia timu yake.
Jijini Mwanza huko Nansio katika kisiwa cha Ukerewe ukafanyika uzinduzi mwingine wa tawi la Yanga, ambapo mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoani humo Saleh Akida amewataka viongozi wa matawi kujiepusha na vitendo vya urasimu vinavyowakwaza wapenzi na kushindwa kuisaidia klabu yao.
Mwanzo kama hivi tunavyokuja, Yanga wanakuwa wako juu sana, lakini pindi Yanga inapofanya vibaya inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye matawi, watu husambaa. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Yanga tusiwe wanachama matokeo. Mpira una matokeo ya aina tatu. Ukicheza kuna kipindi unatakiwa ufaulu uwe bingwa, na ukicheza kuna mwingine naye anatakiwa awe bingwa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu timu inapokwenda kufanya vibaya. Lakini changamoto nyingine tulionayo, kumekuwa na urasimu unaojitokeza unawafanya wanachama hawa wakimbie. Mambo ya fedha nadhani huwa yanaleta mgogoro sana. Kwa hiyo ni waase, nimetembea matawi mengi, unakuta mambo ya fedha ndio yanaenda kuwa chanzo cha kuharibu matawi. Watengeneze utaratibu mzuri, wawe na akaunti, wawe na mapato na matumizi wanawasomea wanachama wao, kwa sababu naamini tawi haliwezi kutembea bila kuwa na fedha.
Mpaka sasa hivi uchezaji wake na matokeo yake na mifumo yake jinsi inavyoendelea kuwa, inakuwa ni Yanga ambayo kwa kweli inaonekana kuanzia kwa watoto wadogo na mpaka kwa wazee.
Ninaipenda Yanga kutoka moyoni mwangu. Mimi ni mwana Yanga na nitaendelea kuishabikia Yanga mpaka siku zote za maisha yangu.
Kuna kipindi nilikuwa nauza vitu ikifunga Yanga nagawa thermos bure, vikombe vya chai nagawa.
I love you Yanga.
Huko Rukwa, mashabiki wa Yanga wameanza maandalizi ya kuipokea timu yao itakapowasili mkoani humo kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Maafande Tanzania Prison utakaochezwa Desemba 31 kwenye uwanja Nelson Mandela mjini Sumbawanga.
Tuna furaha sana kwa kutarajia timu yetu kuweza kufika hapa kwetu Sumbawanga. Tunaikaribisha sana Yanga, iwe na amani, iwe na uhuru, na tunawahakikishia Yanga huko waliko na washabiki wa Tanzania nzima kuwa Yanga itakapofika hapa Sumbawanga, pointi 3 ni za kwetu, tunazichukua.
Yaani sisi kiukweli tumejipanga kindakindaki kuipokea timu yetu, na siku hiyo hatuongei mengi leo, ila siku hiyo timu yetu itaona jinsi gani Sumbawanga jinsi inavyokuwa na mashabiki, jinsi ya kuipokea timu yetu, na tuna mapenzi kiasi gani kwa timu yetu. Hizo ni timu kubwa, Nayo ni timu ambayo ina kiwango chake, lakini bwana baba ni baba tu.
Mila yetu kwenda kuipokea timu kuanzia Laela pale kuja mpaka hapa makao makuu ya mkoa, ina maana Sumbawanga. Kwa hiyo baada ya mapokezi timu tutakuja mpaka hapa, patakuwa na ufunguzi wa tawi hili kama unavyoliona hapo limekamilika. Baada ya mapokezi hayo tukimaliza hapo basi tunakwenda sisi kwenda kuchukua pointi zetu tatu pale Nelson Mandela.
Yaani tuna vibe kama lote. Yaani trip hii tunataka tutengeneze historia ndani ya manispaa hususani mkoa wa Rukwa. Tunahitaji timu ya Yanga sasa, yaani ikifika hapa tunaamsha kweli kweli. Hii ili eneo lote litajaa wananchi. Si umeona wenyewe GSM mambo yanayoyafanya saizi. Nadhani mikia saizi yani wametulia, yani hawana hata la kusema. Yani tunapiga saizi, tunapiga nje ndani.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Na sasa umefikia wakati wa kumalizia sehemu iliyobaki ya mahojiano na kocha wa Yanga Cedric Kaze ambayo yalianza juma lililopita. Kwa kukukumbusha tu, Kaze hivi karibuni alifanya ziara katika ofisi ya Azam TV Tabata, Dar es Salaam na kujionea mambo mbalimbali. Akiwa hapo akapata wasaa wa kutembelea idara tofauti tofauti kutazama utendaji kazi. Hebu sasa tukuletee sehemu ya pili ya mahojiano hayo ya Kaze.
Kuna wachezaji nakutana wa moja wa moja, akishafika kwenye timu kama Young Africans wala Azam wala Simba, anaonekana kama nguvu anapunguza nguvu, anapunguza bidii. Ni kama mtu mwenye ameshafika kama Real Madrid wala Manchester United. Sasa unakutana ile ambition ya kwenda mbali zaidi hajapata. Na hiyo ina sababu mingi. Media za hapa ni kubwa. Watu wanaongelea mchezaji, wanampa sifa. Unakutana na mchezaji mwenye amefunga kama goli 5 6, hajafanya hata misimu mitatu afunge hizo goli hata 6. Kile kitu wanaita consistency hakipatikani. Mchezaji anakuwa kama anaamka vizuri ligi moja, anaamka anafunga goli 10, kila mtu anakuambia kama ni mchezaji mkubwa sana. Lakini tuangalie kama mchezaji kama Cristiano Ronaldo amefunga goli 20 miaka 10, ligi ya miaka 10. Sasa kwa hizi nchi zetu za Afrika tunataka tukue tunahamasisha wachezaji wetu kukua consistent. Hapana kuamka. Kuamka leo anafunga goli 3, tunaenda kucheza wanacheza timu ingine, nacheza na timu kubwa, wa mchezaji anafunga goli 2, watu wote wanamsifia, wanamuuza, anaenda kwa ile timu kubwa, anakaa benchi miaka 3 4, anarudia tena kwa zile timu, afu nakutana juu ya nini ile consistency. Alifunga siku moja goli 2, goli 3, wala amefunga kwa msimu mmoja kama goli 10, lakini ile consistency haijapatikana. Na kitu kingine, misingi ya wachezaji kutokea chini wakati wako wadogo, nakutana zile fundamentals za football, nakutana mara mingi haziko. Na ndio maana unakutana hizi Afrika zetu za huku hazitoi wachezaji wengi wa professional. Juu wakati unafika kwenda kucheza nakutana kuna vitu vyenye angepashwa kujifunza iko miaka 14, miaka 15, anakuja kujifunza iko miaka 20, miaka 21. Na ukienda kucheza kwenye mechi za kimataifa wanaona kama yule mchezaji wa kawaida sana, lakini huku kwetu tunajua kama ni mchezaji mmoja mahiri sana. Ligi ya Tanzania, kitu cha kwanza iko kipekee, ina mashabiki wengi. Ina mashabiki wengi, media zinaisaidia na hiyo Kuhamasisha brand ya ligi, kuhamasisha wachezaji. Mechi zote zinapita live kwenye Azam TV. Watu wanaangalia Azam TV hapa Tanzania, hapa Afrika, Ulaya, kote wanaangalia. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, katika ligi kuna vitu nasema kama vingeboreshewa. Hapo kitu cha kwanza naanzia eko ni vitu vya viwanja. Haipendezi kuangalia mechi live kwenye TV. Tujue kama mechi haziangaliliwi hapa Tanzania tu. Mtu anaweza kuwa Spain iko anaangalia Azam TV, tuna warafiki kule, unamuonesha ape, anakuambia mechi ya ligi sawa, anaangalia. Sasa lakini kuna viwanja vimoya vimoya anashangaa, anasema hii kweli ni Premier League, ni division ya kwanza? Naambia yeah. Lakini yeye kwake anaona kama viwanja ni kama viwanja vya kuchezea kama timu ya division ya 5 wala ya 6. Sasa hicho ni kitu chenye kinapunguza kidogo thamani ya ligi kwenye TV kwa wale watu wenyewe wanajitolea kwa kusema warushe mechi zikuwe live. Na kingine kitu ni sio tu kuangalia pale kiwanja chenye tunachezea, hata pale round ya viwanja juu ni vitu wenye vinafika mbali. Watu wako Brazil, watu wako Umarekani wanaangalia. Sasa tunapaswa kabisa kushughulikia ile mambo yote ya pembeni ya kwenye stadium juu picha zionekane vizuri, na njoo watu watasema kama kabisa hii ligi imefika kati ka level ya Euro. Hiyo mara mingi inatokea kwenye ile nakutana media zinahamasisha, zinatia rivalry, wasema hii timu inatafuta mchezaji na hii timu inatafuta mchezaji. Sasa thamani ya mchezaji inapanda, haipandi juu ya kiwango chake, inapanda juu ya zile timu zote zinataka kumuuza ule mchezaji. Na kitu kingine, siwezi sema kama hizo franga laki 30, laki 2, laki 3 za dola ni franga mingi kwenye kabumbu. Ni kweli ni franga mingi kwenye ligi ya Tanzania, lakini kuna ligi zingine hapa Afrika wanauza mchezaji milioni 2, milioni 3. Lakini kitu kikubwa chenye kiko tunapashwa hapa Tanzania kuanzia kwa timu za vijana. Tuanzie kwa timu za vijana, tuzijenge. Tuzijenge, kila timu ikuwe na timu hata mbili za vijana, sio kusema ngo under 20. Mchezaji ana miaka 18, kuna vitu hawezi kumfunza. Miaka 18 kuna vitu vingi hawezi kumfunza, vitu vingi sana. Lakini kuliko kukuwa na under 20, kuwa na under 14, wachezaji wako chini ya miaka 14, mtoto wa miaka 12, 13 unaweza kumfunza vitu vingi sana na anaweza akakua akaperform. Sisi hatujawa na ile lengo la long term, kuangalia kitu kwa umbali, tuseme acha tufanye projection ya kwetu kama miaka 10 ya mbele. Na kupatia ufanisi kidogo, tumeenda kwa kosi ya Ujerumani, ilikuwa mwaka 2009. Niko nafanya diploma za kwangu, wakanituma kwenye national team ya Germany under 21. Palikuwa wachezaji Mesut Ozil, Toni Kroos, Mats Hummels, Sami Khedira, wachezaji wote. Mwaka 2009. Fanya mazoezi pale, cheza mechi za kutoana, ilikuwa wanaenda kucheza European Championship ya under 21 2009. Wakaenda wakaibeba. Wale wachezaji mwaka wa 2014 Kwenye kikosi cha wachezaji 23 wa Germany walibeba kombe la dunia. Wale wachezaji palikuwa ndani wachezaji wanafika 13. 13. Sio vitu vimeanzia kwenye mwaka 2014, hapana. Wameanzia kwenye hata mbele ya 2009. Sasa na sisi kuliko kwenda leo ni kweli tunaweza kukatoa franga kwa kuuza mchezaji nini, lakini kuna zingine franga nazo tungetia kwa ile kujenga misingi, wachezaji wapate huduma nzuri, wadogo tuwajengee viwanja vizuri, wapate programu nzuri, wakocha wa kwao wapate mafunzo mazuri juu na wao wapatie mafunzo mazuri. Afu katika miaka mitatu, minne, mitano tutaona na sisi kama timu za hapa zinakuwa na wachezaji wazuri, na hivyo vyote hapa tukipata wachezaji wazuri, timu ya taifa itapata wachezaji wazuri. Ikipata wachezaji wazuri itaenda kwenye AFCON kila siku, ikienda kwenye AFCON itaenda hata World Cup. Thamani ya wachezaji wa Tanzania itapanda, professional players wanapatikana kiurahisi, watu wote watakuja kuangalia. Hata nchi kama Senegal, Mali, Ghana ni watu wenye wameshaanza, Cameroon, Burkina Faso wameshaanza hiyo, na ndio maana unaona kama wachezaji wa hizo mainchi wanaenda kuwa wa professional mara kwenye klabu kubwa, na thamani ya national team ya kwao inapanda. Kitu chenye nakumbuka, lakini sio nimekuja kucheza hapa CECAFA, nilikuwa na timu ya Burundi kwa CECAFA ya Club Champions mwaka 2012 tukacheza mechi ya fungua CECAFA Atletico na Young Africans. Nikashangaa kabisa, tunacheza mpira tukaenda half time tuko 0-0, lakini kimenishangaza ni support ya watu tumepata. Watu wanatushangilia, tazani tuko nyumbani. Sasa nikauliza wenzangu, nikauliza mbona asa wale wanapenda ingine timu. Sasa ikaisha hata mechi tumefunga goli 2-0, lakini hicho kitu kimenishangaza kuona timu ya nje inacheza na timu ya muinchi, lakini inakuwa inapata supporters. Na kwa hicho nataka kumalizia, nahamasisha wapenzi wa Yanga, wafans wa Yanga, kama timu ya taifa inakuja kucheza na Tunisia, itakuwa ni mechi ngumu. Inataka support ya sisi wote. Nataka support ya sisi wote. Hii nchi ni nchi ya kwenu, ni nchi ya kwetu sisi wote. Leo hata mimi niko hapa, natumikia hapa, sisi wote twende tukaishangilie timu ya nchi na tuambatane sisi wote kabisa juu ya ile mechi ya Tunisia.
Na kabla ya kumalizia KipindiChaYanga TV hii leo, wananchi wamepatwa na msiba mzito juma hii, nayo ni msiba wa shabiki wa Yanga kindakindaki, mwanachama halisi wa Yanga Mohamed Fungafunga maarufu Mzee Jengua. Jengua amefariki mapema juma hili na amezikwa huko Mkuranga mkoani Pwani. Jengua alikuwa mdau mkubwa wa KipindiChaYanga TV na shabiki mkubwa wa timu ya wananchi Yanga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Daima mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.